Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mussa Soa au Dr. Mussa. Mimi ni dokta nayetibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Leo nakuletea elimu uweze kufahamu njia rahisi ya kufarakanisha maadui wanaiharibu ndoa yako. Ndoa imekosa kuwa na amani, ndoa imekuwa ni yenye migogoro, ndoa imekuwa ni yenye mitihani mingi sana. Na kuletea elimu namna ya kufarakanisha maadui, kufarakanisha sihiri na hasad, kuondosha katika ndoa yako na amani iendelee kuwepo katika ndoa ambayo inawaka moto, ndoa haina amani. Je, ni mambo gani ya kufanya ili ndoa yako iweze kuwa na amani na kuwafarakanisha maadui? Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Inapofika siku ya Merikh, siku ya Jumanne, utaandika TALASIMU hii, namaanisha utaandika mchoro huu na kumtengeneza kiumbe huyu. Kisha katika tumbo la kiumbe huyu utaandika majina ya wahusika ambayo unaamini fika ndiye wanekuletea migogoro katika ndoa yako, wanasababisha unakosa amani katika ndoa yako ndani, kutwa nyumba imekuwa na magomvi. Utaandika majina yao, na usipoyafahamu majina ya mama zao wazazi utaandika Hawa, katika kila jina utaandika Hawa. Kisha utachukua bukhuri shari, sawa eh? Utaiweka pembeni na utachukua pia na kinyesi cha mbwa utaweka pembeni, na utachukua pia na dawa ya ndazi pia utaweka pembeni, na kisha utachukua majani ya mti huu unaoona hapa ni mti wa mkumbu paka. Mti huu unajenga na mti huu pia unabomoa. Majani ya mkumbu paka unatibu maradhi kwa yule mwanamke mwenye shida kutokushika ujauzito, basi unamfanya mwanamke anashika ujauzito akitumia kunywa majani haya katika wakati wa hedhi, basi hakika kwa idhini yake Allah, hedhi inapokuwa inakatika anakunywa kama siku 5 anaacha. Ukija mwezi mwingine akiwa hajashika ujauzito anakunywa tena, afanye mwendelezo wa kunywa akiwa katika hedhi kwa miezi 3. Hakika kwa idhini yake Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwanamke huyu atashika ujauzito. Kama alikuwa na uvimbe katika kizazi, uvimbe utatoka, na kama homoni ilikuwa ibalance, basi homoni zake zita balance. Na kwa yule mtu alifanyiwa sihiri, uchawi ambao sugu unamtesa sana, achukue mizizi ya mti wa mkumbupaka aweke katika beseni, kisha asomewe Surati al-Fatiha mara 35 na asomewe Alam Nashiraha mara 95, kisha asomewe Kul a'udhu birabbil falaq na Kul a'udhu birabbin nas. Hakika uchawi ule utabatulika na yule mtu atakuwa salama kabisa. Maradhi ya kichawi, maradhi ya kishetani yatakuwa ni yenye kutoweka. Leo sitozungumzia sana mti huu wa mkumbupaka, acha niuzungumzie kwa namna nyingine. Utachukua mizizi ya mti huu wa mkumbupaka, utakata vipande 7, kisha utavipondaponda, utapata unga wake, sawa eh? Kisha nenda kachanganya na bukhurishari, changanya na ile dawa ya ndazia, sawa. Changanya kwa pamoja. Utakapokuwa umechanganya, chukua chungu, sawa eh? Chukua na hii TALASIMU yako iweke katika chungu. Baada ya hapo, chukua sindano 7, changanya katika chungu. Chukua pia na viwembe 7 weka katika chungu. Chukua na ndimu 7 weka katika chungu. Utasomea Walimusalat mara 1000. Kisha utasoma majina haya matukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Qawi ya Mumiti ya Matin ya Muhaimin, ya Qawi ya Mumiti ya Matin ya Muhaimin.
Utakuwa unakaanga huku unasoma majina ya matukufu ya Mwenyezi Mungu ya Qawiya Mumitamati na Muhaimin mpaka utakapokuwa umemaliza. Sawa, eh? Utakaanga mpaka utaona kabisa imekuwa jivu, lile limewaka mpaka imekuwa jivu kabisa. Kisha lile jivu utalitoa, utaenda kuzika katika lalo la zamani. Hakika kwa idhini yake Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale watu maadui ambao wanakufarakanishia ndoa yako, wanakuletea migogoro katika ndoa, basi watafarakana na watakaa mbali na ndoa yako, na ndoa yako itakuwa ni yenye amani. Fanya jambo hili katika haki, usimwandike mtu ukamwadhibu ukamtenganisha mtu na mke au na mume wako ambaye hana makosa yoyote. Utakuwa hujatenda haki na ili swala linaweza likakurudia. Hakikisha unapofanya mfarakano au kuadhibu hao maadui, basi waadhibu katika haki na kweli umejiridhisha wa watu wanakufanyia ubaya. Na tenda ubaya katika mizani yenye usawa. Usifanye ubaya ukazidisha ubaya, inakuwa ni dhambi, ila kulipa kisasi katika usawa ni haki. Kama unavyoona hapa Daktari Mussa ofisini kwangu kuna kila aina za dawa mbalimbali. Kama unasumbuka na changamoto za mitihani ya kichawi na mitihani ya kishetani, unahitaji dawa ya kuvunja maagano ya kichawi na ya kishetani, uwe mtu wa mafanikio. Umekuwa ni mtu mwenye kupambana sana katika maisha, unakuwa sio mtu mwenye kufanikiwa. Unahitaji dawa za kuvunja hayo maagano, basi kwa Dr. Mussa zipo. Na kama unahitaji dawa za mivuto ya biashara, upo na mitihani katika biashara unayoifanya, unahitaji cheo kupitia kazi unayoifanya, unahitaji madaraka, Dr. Mussa na kila aina za dawa mbalimbali hapa, na dawa za mivuto ya mapenzi na dawa za maradhi mbalimbali. Na pia kama unahitaji pete ya bahati, pete yenye kuendana na ufalme wa nyota yako, uwe mtu wa mafanikio. Na pia kama unahitaji pete za majini, pete zilizofanyiwa kafara za wanyama mbalimbali za kukupa mvuto wa kupendwa kila kona ya dunia utakayopita. Je, unahitaji kumiliki mamilioni ya fedha kama unavyoona Daktari Mussa anavyomiliki mamilioni ya fedha? Kama unahitaji kumiliki mamilioni ya fedha, ukajenge nyumba kama hauna nyumba. Na kama unahitaji kumiliki fedha, ukanunue gari kama una ndoto ya kumiliki gari. Wewe ni kijana, ukipita mtaani watu waseme ya kijana kapita, au mbaba kapita, au mdada kapita.
Dr. Mussa Daktari. Dr. Mussa Daktari. Dr. Mussa Daktari. Dr.
Je, unahitaji kujifunza elimu mbalimbali za kiroho kwa tiba pamoja na dua? Usisite kubonyeza namba alama ya jumlisha 255784120 592. Na kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, usisite kubonyeza neno subscribe na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.